Kiboko TV.
Pia kuna tukio lingine ambalo lilitokea tarehe 10 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 4 usiku kwa kitongoji cha Juhudi, kijiji na kata ya Ibihwa, tarafa na wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma, ambapo watu wawili ambao ni Franco Filbert Mtasoka, umri wake miaka 29, ambaye huyu ni Muhaya, yeye ni dereva mkazi wa Kisasa, na Ramadhani Abeid miaka 27 Mzigua. Watu hao waliuawa kwa kushambuliwa sehemu mbalimbali za miili yao na kisha kuchomwa moto ndani ya gari ambalo walikuwa wamelitumia kwenda huko Bahi. Gari hilo ni namba T583 BEW aina ya Toyota Cresta na wananchi waliojichukulia sheria mkononi. Taarifa kamili ni kwamba watu hao walifika katika kijiji cha Ibihwa majira ya saa 2 usiku wakitokea Dodoma mjini wakiwa na gari namba T583 BEW aina ya Toyota Cresta wakielekea kitongoji cha Tea, kijiji cha Ilindi, kata ya Ilindi, wilaya ya Bahi kwa ajili ya kupeleka token ya mchezo wa kubahatisha, yaani bonanza. Watu hawa jumla yao walikuwa watatu. Walifika eneo wakaona mbele barabara yenyewe haiko vizuri. Kwa hiyo akaamua wawili wabaki kwenye gari, akaamua kuchukua pikipiki jirani na ambapo gari wameliacha. Kwa hiyo mtu mmoja akawa amechukua pikipiki ili aweze kupeleka hiyo token hicho kijiji ambacho mchezo huu wa bonanza unafanyika. Baada ya muda, kwa sababu yule mtu ameondoka amechelewa, na wale watu walikuwa wamebaki kwenye gari, wapita njia walipoona kwamba gari imekaa muda mrefu, wakaanza kutilia mashaka. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umebaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni baada ya baadhi ya wananchi kuona gari iliyoegeshwa usiku katika eneo la wazi, njia ya umeme mkubwa, na ndani ya gari hilo kukiwa na watu watatu wasiofahamika na wakiwa wamekaa kwa muda mrefu, wakawatilia mashaka kwamba kuna matukio ya siku hii. Sasa hivi kuna watu wana hofu kutokana na matukio ya wizi wa watoto, taarifa ambazo zimeenea kila mahali kwamba kuna watoto wanaibiwa. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa na mashaka. Baada ya hapo watu wakaanza kukusanyana na kuwashambulia na kuwaua kisha kuwachoma moto wakiwa ndani ya gari hilo. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika kituo cha afya Bahi kisubiri uchunguzi wa daktari. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria za nchi na pia ni kinyume na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu ili aweze kuishi, na mwenye mamlaka kutoa uhai wa mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ni Mungu Mwenyezi mwenyewe. Kwa hiyo niwasihi toa taarifa za uhalifu na uhalifu kwenye vyombo husika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Kiboko TV.